Kwa majina anaitwa Sheikh Abdul Warith Ibn Juma Ibn Abdullah, shekhe wa wilaya ya Ilemela. Ndugu zangu Waislamu, wasoko Waislamu wote ambao kwamba mnaonisikiliza, ninayo machache ya kuwakumbusha juu ya neno msamaha. Kwa ufupi, neno msamaha ni neno ambalo kwamba la Kiswahili, lakini pia katika Uislamu ama kwa lugha ya Kiarabu anaitwa as-samha, kusameheana. Ni jambo ambalo kwamba ni adhimu, na hasa kwa wale Waislamu wajue kwamba dini yetu imejengeka katika msamaha, yani kusameheana. Anapobaini kwamba amewakwaza wanadamu wenzake, amewakosea, wakati mwingine pasina kujua ama kwa bahati mbaya, wakati mwingine hasira zilimpanda akafanya bila kujua, basi huwa na tabia ya kuwaomba radhi na kuwaomba msamaha ndugu zake, jamaa zake, marafiki zake ambao alowakwaza. Lakini pia huwa wana sifa ya kusamehe. Yaani akishabaini pia mwenzangu kaniomba radhi, kaniomba msamaha juu ya yale ambayo kwamba kanikwaza ama amenikosea, pia watu wa Mungu, watu wa kheri huwa wanafanya haraka sana kwenda kuwataka radhi na kuwaomba msamaha, na wakiombwa wale wanaombwa nao pia wana sifa ya kusamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayezungumza haya ndani ya Qur'ani ya kwamba katika sifa za wacha Mungu, watu walio karibu na Mungu ni wale ambao kwamba walkadhimina alghaidha, wana sifa ya kuficha hasira. Yani wakiudhiwa basi pamoja na kuwa wana uwezo wa ya kulipisha yale maudhi waliofanyiwa, wao kwanza wana tabia ya kuficha hasira zao, ya kudhibiti hasira zao, kuto kuzidhihirisha juu ya wale ambao kwamba waliokosea. Lakini hawaishii kuficha hasira tu, wala afina annas. Sifa nyingine ya wacha Mungu, wana tabia ya kuwasamehe watu. Ndugu zangu, nikwambieni, sisi binadamu hakuna mwanadamu aliyomkamilifu kwamba mimi sina makosa. Hapana, kila moja ana yake na ana mapungufu yake tofauti na mwingine na ana makamilifu yake. Sasa inapotokea kwamba mwanadamu Muislamu mwenzako, rafiki yako, jirani yako, ndugu yako, mnaishi naye jirani, amekukwaza kisha akakutaka radhi juu ya yale aliyokukosea, kama Muislamu, kama mwanadamu, unayo haki ya kumsamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu watu hao wenye tabia kuwa wanasamehe, kuwasamehe wenzao walowakosea kwa kusema kwamba wala afina anin nasi, watu wenye tabia ya kuwasamehe watu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wenye sifa hawa kwa hakika anawapenda sana. Mwisho akasema wallahu yuhibbul muhsinina, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda sana watu wenye kufanya wema. Na moja miongoni mwa wema ambao kwamba Mwenyezi Mungu anaupenda ni huu kuwa na tabia na sira ya kuwa ni mtu mwenye kusamehe, kuwasamehe wanadamu wenzako. Nitoe kisa kidogo tu. Moja katika wafalme waliopita huko nyuma, yeye alikuwa na mtumishi wake wa ndani. Basi mtumishi yule katika hali ya kumwandalia bwana yule chakula, akiwa ameshasogeza chakula tayari, akisogeza moja baada ya kingine, ikafika pahali yule mtumishi akajikwaa, le bakuli la mboga, mchuzi ukamwagikia bosi wake. Yule bosi alikasirika sana kwa kitendo cha yule mtumishi kujikwaa na kumwagia mboga ambazo kwamba zilikuwa ambazo kwamba alikuwa anamwandalia. Yule binti alikuwa alhamdulillah ni katika waja wa Mwenyezi Mungu wema, ni katika waja wa Mwenyezi Mungu wacha Mungu. Alipobaini jambo lile na alipobaini kwamba amemkwaza na amemkasirisha, amefanya kitendo ambacho kimepelekea bosi wake kukasirika, Alipobaini hali ile, alimwambia kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala, naomba nisamehe. Na akamwambia, kwani miongoni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani kwamba walkadhimina alghaidha, wacha Mungu na watu wema ni wale ambao kwamba wanaficha hasira zao. Yule bwana naye bosi wake akasema, basi na mimi kwa hili nimevumilia inshallah. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kumsomea na kumalizia aya Mwenyezi Mungu akamwambia wala afina anin nasi, pia Mwenyezi Mungu anawapa sifa njema wale watu wenye kuwasamehe watu, nami nisamehe, nimekosa, sikufanya kusudi. Na mwisho akamalizia wallahu yuhibbul muhsinin, Allahu subhanahu wa ta'ala anawapenda sana waja wenye kufanya mema, wenye kutenda mema. Yule mfalme aliposikia yule mtumwa ama yule mtumishi wake kamsomea aya hii na kamsifu kwa sifa kama hizi, akamwambia, nami nimejizuia, sintokufanya chochote, lakini pia nimekusamehe. Lakini sio kukusamehe tu, mimi kuanzia leo na kuacha huru, uishi kwa amani, kuanzia leo si mtumwa tena, hapana. Vile vile lazima tuwe ni watu wenye kusameheana pale tunapokoseana. Siku moja katika masahaba alimfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, naomba niambie neno ambalo kwamba litakalo ninufaisha katika maisha yangu ya duniani mpaka akhera, na baada ya kukuuliza swala hili nisimuulize mwingine baada ya kuniambia habari hizi. Mtume akamwambia, la taghdib, usipitishe hasira zako. Sahaba yule akamwambia Mtume, kisha baada ya hilo Mtume akarudia tena, la taghdib, usipitishe hasira zako. Yule sahaba akarudia tena, kisha lipi ya Rasulullah? Mtume akarudia mara ya tatu, la taghdib, usipitishe ghadhabu zako na hasira zako unapokasirika. Hata kama una uwezo wa kumfanyia ubaya alokufanyia maudhi yale, jizuie, usipitishe hasira zako, jilazimishe kuwa na sifa ya kuwasamehe wenzako. Ndugu zangu watazamaji mnaonisikiliza, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, hizi ndio sifa za watu wema, watu walio karibu na Mungu. Tunaishi na jamii mbalimbali, tujenge mazoea ya kuwa ni watu wenye kusameheana. Hakuna mwanadamu aliokamilika. Alkamalu lillah wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.